Kuna uwekezaji wa namna nyingi. Sasa inawezekana kwamba ukawekeza pia kwenye kucheza mkwanja nje nje na ukaibuka mshindi.
Ndio.
Sawa.
Lakini pia inawezekana ukawekeza pia serikalini. Sasa sijui kama mmewahi kuwaza kuwekeza serikalini, kwa sababu serikali imetangaza fursa kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT. Sasa hivi wanasema ya kwamba ni ruksa kabisa kufanya biashara na serikali.
Mm.
Kwa hiyo watu wana uwezo wa kuwekeza na serikali na wakapata faida na maisha mengine yakaendelea kama kawaida.
Unajua ulivyosema hivyo umenikumbusha kwamba ujue ile hali unamkopesha mama yako fedha, akakwambia kwamba pengine nitakurudishia kesho au kesho kutwa, lakini unapokwenda kumdai, labda una shida au una haja na ile hela yako ufanyie mipango fulani, mama anaanza kukuelezea alivyokupata, alivyokulea, mateso aliyoyapitia akiwa na wewe, mpaka unasema sasa ile hela sitaki tena.
Mm. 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 Mm.
Sijasemea hivyo kwenye upande labda pengine wa serikali, hizo ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika. Sijajua ni sasa hivi ndo wamefungua milango, kwa nini huko nyuma hawakufungua milango?
Mm.
Swali naelekeza kwako.
Yaani unajua kwa alivyoelezea Ephraimu Madembwe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya fedha, kurugenzi ya masoko ya fedha katika Benki Kuu ya Tanzania, anasema kwamba Mtanzania au mkazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa hivi ana uwezo wa kufanya biashara na serikali kwa kuwekeza katika hati fungani na ni kuanzia mwezi mmoja hadi miaka 25.
Mm. Mm.
Ilikuwepo lakini ilikuwa haijatolewa ufafanuzi zaidi ili watu wafahamu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba kunakuwa na ule urahisi ya kwamba mtu anajua kabisa ya kwamba ana uwezo wa kuwekeza serikalini, tofauti na ile ya kwamba unatoa hela yako unakutana na Juma labda na biashara yake unamwambia tushirikiane, inawezekana likatokea lolote.
Ndio.
Biashara ikifa basi mtaji wako inawezekana akakwambia bana umekufa, kwa hiyo hatudaiani.
Ya, lakini
Lakini kwenye hilo suala la uwekezaji sasa sijajua kwamba kiwango cha chini wanaangalia labda kiasi gani ili mtu aruhusiwe kwenda kuwekeza huko serikalini. Huenda labda unaambiwa labda kuanzia labda mtu ambaye ana milioni 10 ndo awekeze serikalini.
Mm.
Je,
Hiyo sema ya Husiana, ashaangalia wakulima,
Mhm.
Mhm.
ashaangalia wafugaji, kwa hiyo ndio maana anataka kujua ni kitu gani.
Mm.
Lakini naamini inakuwa ni usalama na ni uhakika hasa unapowekeza serikalini, kwa sababu unajua muda wote kwamba uko kwenye mikono salama kuliko kumwekezea mtu.
Mm.
Unajua ile ya kupeana kiundugu ile, naekeza alafu mwisho wa siku mnakuja kubadilikana, mwisho wa siku una udhibitisho gani kama yule ulimwekezea kidogo naleta rapsha rapsha.
Yeah, kiundugu ya. Inakuwa ni tough friend kidogo.
Kwa hiyo ni vyema sasa hivi kama uko vizuri jiwekeze serikalini.
Mm. Wekeza. Umesikia Hosiana Margo, kwa sababu yale mambo ya kupigana kwenye vikoba yale sio mambo mazuri.
Yeah. Yeah. Na hasa mama analia kwenye vikoba huko.
Wewe.
Unapigana kwenye vikoba wakati kuna kucheza huku, unawezekana ukashinda pia, inawezekana ukawekeza pia zile fedha ambazo umeshinda na mambo ya kuendea vizuri kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna faida ambazo tunazipata pia tukiwekeza serikalini, na BOT wanatuambia kwamba ni faida zipi hizo.
Sawa.
Kwa hiyo unapofikiri katika kuwekeza kwenye dhamana za serikali ni kufikiri kuwekeza kama unavyowekeza kwenye maeneo mengine, kwamba sisi tunasema uwekeze kwenye dhamana za serikali kwa sababu ya faida zifuatazo. Faida ya kwanza tunasema ukiwekeza kwenye dhamana ya serikali utakuwa unafanya biashara na serikali, kwa hiyo serikali haiwezi kakiuka makubaliano. Faida ya pili tunasema unaweza ukaitumia hati fungani au dhamana ya serikali kama dhamana ya kupatia mkopo kwenye taasisi za kifedha. Lakini tuna hati fungani ya miaka 25 ambayo mwingine kwa haraka haraka anaweza kaona ni muda mrefu sana. Kwa sisi tunasema faida nyingine kwamba ukiwekeza sio kwamba utapaswa kusubiri labda mpaka ule muda ufike kwa maana ya miaka 25. Kuna faida ambayo inaweza ukatoka hapo katikati ukiamua ukaona upendezwi au una majukumu mengine unataka kuyatekeleza huko yanayohitaji pesa, kwa unaweza ukatoka.
BT Busy Traffic.